Nilikuwa nataka nikuulize swali la sasa hivi, unajua tunaenda kwenye uchaguzi, election, which is big kwenye mwaka huu, na kila mtu anatoa macho kila kona. Chadema pia labda niwaulize nyewe, mmejitayarisha vipi kwenye hii mchakato wa kuingia kwenye elections, au mna plan mtu gani aingie kwenye elections, na labda mnaona is there a way kwamba mnaweza mkafika somewhere kwenye election ya sasa hivi?
Kwa sasa chama kina mambo mawili ambayo kimeyatoa na ambayo ndio tunayaishi. Cha kwanza ni no reform no election.
Okay.
Cha pili ni maandalizi ya uchaguzi. Yaani tunaposema no reform no election si kwamba tumelala tunasusia uchaguzi. Tupo kwenye maandalizi ya uchaguzi. Muda ukifika wa nani anafaa kuwa mgombea urais, kama chama kitatoa taarifa na watu watachukua fomu. Biringe biringe itakuja kama mlioiona hii. Kama lolote linaweza kutokea, pengine tunaingia kwenye mchakato huu kupata kura za maoni, tupate mtu anayetufaa, tunaweza kuingia naye kwenye uchaguzi.
Inatokea tena. Ni kweli.
Lakini cha kwanza kwa sasa hivi tuna hayo mambo mawili, no reform no election.
No election. Okay.
Na haya tumeyawekea utaratibu mzuri. Tunaposema no reform maana yake nini? Na no election maana yake nini? No reform maana yake tunasema kama hakutakuwa na marekebisho ya katiba, marekebisho ya sheria ili tupate tume huru ya uchaguzi, kimsingi hakutakuwa na uchaguzi. Si kwamba hakutakuwa na uchaguzi kwa Chadema, ni kwamba uchaguzi hata CCM hata wenda kupiga kura na wala CCM hata shiriki uchaguzi.
Yani aha. Kwa mmeplan.
Subiri utaona. Tumejiandaa vizuri sana na tunataka nyinyi wanahabari muwe mabalozi wazuri, mtusaidie, kwa sababu tunapozungumza mifumo ya uchaguzi haihusu Chadema, inahusu maisha ya watu wote.
Okay. Wote.
Maisha ya kila mmoja yanaamuliwa na siasa.
Yes.
Mtu yeyote anayesema siasa ye haimuhusu anakaa pembeni, atakuja kutawaliwa na wajinga na asilalamike.
Kuna yule mwanabantu, kuna wanabantu ambao wako hivyo, unajua wengine siasa is not a big deal.
Yes.
Hata mimi zamani nilikuwaga hivyo kwamba siasa sio kitu changu, lakini at the end of the day tuna ishi.
Nitakupa mfano, umetoka Mbezi mpaka umefika hapa, umevuka pale kwenye pantoni.
Yes, mpaka hapa.
Unafikiri kilichopanga bei pale pantoni ni nini? Ni siasa ile. Ile route unazotoka gharama za mafuta, anayepanga gharama za mafuta ni siasa.
Ni siasa. Yes.
Kwa hiyo huwezi kuikwepa siasa kwa namna yoyote.
It's in our blood, it's in our system.
Uwe kanisani, uwe msikitini, uwe mwabudu mizimu kama mimi, siasa inakuhusu.
Anyway, unajua kuna swala kila saa ukisema mizimu, lakini naiweka stop kidogo ili nimalizane kwanza na upande wa siasa, alafu turudi kwenye stori zetu ambazo hata mwanabantu anataka kujua, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho pia inamfundisha yeye, labda anaweza kafunguka masikio na macho pia.
Okay, sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
So kwenye swala la siasa, wewe kama wewe Yerick, wewe sasa hivi ni mjumbe, right? Do you have any plans kupata ubunge au diwani kwenye swala la zima la bungeni kule?
Yes, na nimetangaza nia kwamba nitagombea ubunge jimbo la Kigamboni. Sijatangaza leo, nimetangaza muda mrefu, lakini leo nairudia tena mbele yako kwamba nimetia nia nitagombea ubunge jimbo la Kigamboni. Chama changu kikinipa ridhaa, kura za wajumbe zikitosha, nitagombea.
Oh yeah.
Yes.
The Bantu, the Bantu.